Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida nikusomea kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo tarehe 3 mwezi wa kwanza 2010 tulivu kabisa ya Alhamisi ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Amri Saidi aanza kazi Biashara United na mauaji. Ni kocha ambaye alikuwa anahusishwa na Simba Sports Club kutaka kumsaidia Patrick Aussems. Amri Saidi ameweza kuanza kazi rasmi katika timu yake ya Biashara United na kuibuka na ushindi dhidi ya Mbeya City kwa magoli 2-1. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kuanza hesabu mapinduzi leo. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine katika gazeti nasema tatuu ya Justin Bieber ya wakera mashabiki. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kujua kwa undani zaidi juu ya habari hii ya Justin Bieber alivyowakera mashabiki wake kwa kuchora tatuu la ajabu katika mwili wake. Tukiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapeleka makali Zanzibar katika kombe lile la Mapinduzi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aguero aipa mbinu City kuifunga Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti hili ni ile inayomhusu Wema Sepetu. Wema afurahia duka lake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine katika gazeti hili, kiongozi wa michezo Zanzibar afariki. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo Alhamisi tarehe 3 mwezi wa kwanza 2018. Kichana gazeti hili basi, gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Okwi atisha makipa. Awatisha vipi makipa? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea habari hii kwa undani zaidi katika ukurasa wa 31. Jonesia Rukyaa Heri Sasi wala shavu FIFA 2019. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Kiingereza kilivyoisaidia Yanga kumnasa Zahera. Kurusha kete kombe la Mapinduzi leo. Dar es Salaam Young Africans ikishuka kucheza kombe la Mapinduzi leo kuanzia majira ya saa 2:15 usiku huko Zanzibar. Na tukichana gazeti hili la Uhuru kwa Daima Alhamis tarehe 3 mwezi wa kwanza 2018, ni gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipamba na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yasema subirini muone Zanzibar. Vita ya vinara wa Tanzania, vita ya vinara wa Tanzania leo usiku. Makocha watambua vikosi wasema, makocha wachambua vikosi wasema. Basi kujua ambacho vikisema makocha, nunua gazeti lako hili la Nipashe Alhamis tarehe 3 mwezi wa kwanza 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema chama la Simba latua Mapinduzi. Ni chama kamili la Simba limetoa Mapinduzi, ambapo kesho litashuka dimbani kwa ajili ya kupambana kuwania kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Kisha na gazeti hili la Nipashe, tazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema hesabu za chama kafu hizi hapa. Basi ni hesabu zipi hizo katika ligi ya mabingwa Afrika? Hizi hesabu za Chama ambaye ni mchezaji wa kutumainiwa sasa wa timu hii ya Simba ni zipi hizo? Basi kuweza kuzijua kwa undani zaidi, inakupasa kununua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi hizo hesabu za chama la Simba kuelekea michuano hiyo ya CAF Champions League ambapo Simba sasa ipo katika hatua ile ya makundi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha mpya Serengeti Boys azua jambo. Kocha huyu amezua jambo gani ndani ya Serengeti Boys? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi kile ambacho kimeweza kuzushwa na kocha huyu mpya wa Serengeti Boys kikosi chake hicho. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo. Hili gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mkude Okwi, Mbelgiji ashtukia dili Simba. Mkude Okwi, kwa Mkude Okwi, Mbelgiji ashtukia dili Simba. Ni dili gani hilo tena? Au kunani kwa Mkude na Okwi? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti Alhamis tarehe 3 mwezi wa kwanza 2019 uweze kujua kwa undani zaidi kilichojiri kwa Mkude pamoja na Okwi. Habari nyingine katika gazeti nasema Mapinduzi leo Alhamisi ni KVZ versus Yanga kuanzia majira saa 2:15 usiku uwanja wa Amani. Na habari nyingine nasema Zahera ajiandaa kubeba nyingine. Kubeba nyingine nini hiyo? Pointi ama ndoo ama nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi kile ambacho kinazungumziwa, uweze kukijua kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema Tambwe Makambo ni utamu mtupu tu. Na habari nyingine nasema mtakoma Man City versus Liverpool. Muda ni kuanzia saa 5 kamili usiku uwanja wa Etihad ambao unachukua mashabiki 55,097. Ni ligi kuu ya EPL ambapo hadi sasa anayeshika nafasi ya kwanza katika ligi hiyo ni Liverpool akifuatiwa na Tottenham, wakati Manchester City akishika nafasi ya tatu na Chelsea nafasi ya nne. Basi huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema noma sana, makocha sita wanataka kazi Manchester United. Wakati Zinedine Zidane jina lake limekuwa likitajwa sana kwenda kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Mourinho. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, kuchati kina Pogba Koulibaly kwa wapagawisha Man United. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho likiwa na habari hizo mbili kubwa. Tukiachana gazeti hili sasa la Mwanaspoti, hebu tutazame yale magazeti. Tukatazame gazeti hili la Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba ya Mo balaa, Waarabu wa ulimwengu Kushney, mashabiki wawatisha taifa, viongozi watumia akili za ziada. Na habari nyingine nasema beki Yanga agoma kisa kodi ya nyumba. Ni beki upi huyo? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra Alhamisi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera aendeleza ubabe Yanga. Na habari nyingine nasema Samatta aiomba namba ya Lukaku Man U. Kumbuka tu kuwa Samatta naye ni mnazi wa timu hii ya Manchester United, hivyo anapenda kwenda kuchukua nafasi ya Lukaku pale aendelee kutupia kama vile anavyofanya huko nchini Ubelgiji. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man City versus Liverpool saa 5 kamili usiku. Habari nyingine katika gazeti nasema Makambo atawafunga sana. Gazeti la Sport Extra Alhamis tarehe 3 mwezi wa kwanza 2019. Na gazeti jingine tukiachana gazeti hili la Sport Extra ambayo ni magazeti ya michezo, tuangalia magazeti ya burudani ambapo tutakuwa na gazeti moja tu la Amani. Gazeti la Amani lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mpambano mkali Kenya. Mpambano mkali Kenya. Mondi versus Kiba, usipime. Diamond amtumia Tanasha. Diamond amtumia Tanasha. Kiba ajibu mapigo na mkewe. Na habari nyingine katika gazeti nasema JPM amwombea dua Dr. Salim Ahmed Salim. Habari nyingine katika gazeti nasema Bulaya ataka waziri atumbuliwe. Na kuna makala ndani ya gazeti inayosema hizi ndio sifa tabia za mama wa mastaa wa Bongo. Hii ni makala ambayo utaisoma ndani ya gazeti hili la Amani Alhamisi tarehe 3 mwezi wa kwanza 2019. Na upande wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema inasikitisha, mazishi aliyekufa akifunga ndoa kanisani yatikisa Moshi, mke aliza wengi msibani.
Na habari nyingine katika gazeti nasema Nandy ateketeza milioni 200 kuwafurahisha wazazi. Mwenyewe asimulia kila kitu. Mwenyewe asimulia kila kitu. Na habari nyingine na makala nyingine ndani ya gazeti nasema matatizo ya moyo ya watoto ya kuzaliwa nayo. Basi kuweza kujua matatizo hayo, nunua gazeti lako la Amani uweze kujielimisha kwa undani zaidi. Basi gazeti hili la Amani ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 3 mwezi wa kwanza 2019. Izie magazeti kwa siku ya leo kwa kutazama katuni katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, na katuni tulionao kwa siku ya leo ni katuni ya jamaa yetu Wakudata. Wakudata yuko na jamaa yake huko baa wakiwa wanapata moja moto moja baridi. Maana mwambiaje tuache pombe? Wakudata anajibu anasema kwa nini? Huyu jamaa anamwambia siku ya mwisho tutachoma moto. Wakudata anasema tumekuwa mishikaki. Hilo ndio swali lake ambalo amemuuliza jamaa kwamba wamekuwa mishikaki kwa sababu anajua kwamba mishikaki tu ndio inayochoma moto. Huyo ndio Wakudata ambaye anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya.